Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumeonelea ni muhimu tuzungumzie hili janga ambalo kwamba limebabaisha watu zaidi ya kubabaika juu ya kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana tuogopa maradhi kuliko kuogopa hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni masikitiko tulionayo haswa kwetu sisi Waislamu. Kwa hiyo leo insha Allahu Ta'ala tutazungumzia tatizo la corona virus, na pengine kutakuwa na suala nitazungumzia mambo yenye kusababisha au tiba yenye kutibu. La, hizo si nyanja zangu, hiyo sio professional yangu. Pengine professional yangu ni kuzungumzia ikiwa twaona corona ni janga, ni tatizo, ni adhabu, sawa hiyo imetengezwa, sawa imelepuka, sawa imezuka, ni nini yanayosababisha? Hii ndio professional yangu kwa upande kama sisi binadamu juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati binadamu anapomkataza mja, sawa iwe ni bosi kumkataza mfanyikazi, sawa iwe ni mume kumkataza mke, sawa iwe ni mke kumkataza mume, sawa iwe ni mzazi kumkataza kijana, sawa iwe ni mwalimu kumkataza mwanafunzi, sawa iwe ni kiongozi kuwakataza wenye kuongozwa, wakati wakiwa lile walokatazwa walifanya, mwanadamu huwa ana khiari ya limit, yani ana choice limit, yani ana limit ya kuweza ima kumfanyia adhabu hini au kumwekea adhabu hini au kumpa punishment hini, hakuna zaidi. Khiari ya mwanadamu, choices za mwanadamu zina kiwango maalumu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowakataza wanadamu, anapowakataza viumbe kutoyafanya mambo fulani, basi yeye ana malayin alkhiyarat, a billion na mabilion ya choice ya kuweza kumpunishment huyu mwanadamu. Tuangalie Qur'ani imetupa mfumo gani wa kuelezea namna ya vipi wanadamu huweza kufikiwa na matatizo au uoga. Maana leo kuna walofikiwa na tatizo, Mwenyezi Mungu awafariji, Mwenyezi Mungu awaondolee. Kuna ambao hawajafikiwa, wamefikiwa na hofu ya kuogopa tatizo kama hili. Mwenyezi Mungu atuondoshee hofu ya kuogopa kitu chochote ila hofu ya kumwogopa yeye. Na asa henda ikawa hii ni sababu ya wasokuwa na imani waamini, na wenye imani wazidishe imani, waone hakuna kinachostahiki kuogopewa ila ni yeye Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea ndani ya Qur'ani namna gani Makureshi walikuwa wakimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Muhammad, wewe ulikuwa ukituelezea, watuelezea kulikuwa na umma kabla yenu wakiwa asi mitume wao, wakiwaendea kinyume, wakaetewa adhabu. Mbona sisi hatufanyi atakao Mola wako?
Kwa nini Mola wako hatuetei adhabu kama walioetewa wao? Kuna wengine walotumilizwa rihan, wakatumiliziwa upepo mkali ukawaangamiza. Kuna waliotumiliwa saiha, kuna ukelele mmoja ukawaangamiza. Kuna wengine waliotumiliwa tufani, mafuriko. Kuna wengine waliotetemeshwa ardhi. Kuna wengine ambao kwamba walidundumizwa ndani ya ardhi. Adhabu tofauti tofauti, wewe watuelezea, mbona sisi hatumwabudu Mwenyezi Mungu, hatujali yale aliyotukataza Mwenyezi Mungu, yote twayafanya. Kwa nini wewe Mola wako hatuletei? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Qur'ani, wama mana'na an nursila bil ayati, sisi halikutukataza sisi kutumiliza aya. Aya hapa zimekusudiwa mambo ambayo kwamba yatamfanya mja aone kwamba Mwenyezi Mungu akikukasirikia hukutumia adhabu fulani. Illa an kadhaba biha alawwalun, ila kwamba wale waliokuwa kaumu wa kwanza walikanusha tukawaadhibu. Sasa sisi hatutaki hawa tuwaetee kisha wakanushe. Sisi kawaida yetu, yani Mwenyezi Mungu asema yeye kaida yake ni kwamba ukisha kumwambia ya Rabbi mimi sikusikilizi, lete fatina bima taiduna, tuetee hayo tuagiziao, basi mimi huleta kibati changu. Sasa mimi sitaki hata katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliliwa na Jibrili akamwambia Mola wako akwambia sisi twawapa muda hawa ummati wako, na ukitaka tuwapatilize hivi sasa. Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ya Rabbi, na kuomba uwape huu muda mpaka uadhibu siku ya Kiyama. Lakini wangekuwa Makureshi washapewa kichapo kitambo sana na Mwenyezi Mungu kama waliopewa umma uliotangulia. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaomba wapewe muda. Wa ataina illa an kadhaba biha alawwalun wa ataina thamuda an-naqata mubsira. Kaumu ya Nabii Allah Saleh walipewa ngamia wazi wazi, wamuona haswa huyu atoka ndani ya jabali. Nyinyi mulinena kama Mola wako ni kweli ana uwezo, Mola wako aweza kufanya hili na hili, na wewe ni kweli mtume, tutolee ngamia hapa tumuone sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu akasema tuliwapa naka mubsira fadhalamu biha, wakamdhulumu wakamtinda, kama katika aya nyingine aliyotuambia fakadhabuhu faaqaruha, wakamkanusha mtume wakamwambia huyu si ngamia atokaye kwa Mwenyezi Mungu, si ngamia wa miujiza, wakamtinda. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaelezea fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha, kawaangamiza kawaponda ponda. Kisha na tabia ya Mwenyezi Mungu siku zote, maana mara nyingi ukisikia mtu hujigamba huikuwa, lakini baada yake huwa amekaa standby. Utasikia mtu kwambia nimeipiga nchi fulani na tuko tayari kivyovyote, lakini Mwenyezi Mungu wala yakhafu uqba, hata hana habari yoyote. Anaipiga popote hukaa imara na hawezi kujitolea waziwazi mpaka aeke ulinzi. Sasa ulinzi ulindani, kwa sababu sisi twajua tumechokoza mahala fulani, na wale watatafuta njia yoyote na wao warudishe kwa njia yoyote. We angalia hivi sasa hivi vita vya kibiology, kila mmoja usema basi haya ni machache haya ya coronavirus, ngojeani fulani amerusha jiwe polisi, amerusha jiwe polisi, angojee na yeye namna wenzake watakavyomtengezea virus itakuwa kali zaidi kuliko hii corona. Nasalullaha salamata wala afya. Wamekuwa wote sasa wana kibabaiko, lakini Mwenyezi Mungu asema wala yakhafu uqbaha, haogopi baada ya kufanya hilo kwamba kuna lipi litatokea. Hakuna, hakuna yoyote, hakuna hata aweza kumwambia sijui kwa nini umefanya hilo. La yusalu amma yafal, haulizwi haswa, hata kuulizwa haulizwi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza sisi umma, akatuambia lakini wama nursilu bil ayati, Sisi hatuleti adhabu chache chache illa takhwifa, ni kuwafanya nyinyi mumuogope yeye. Hatuleti AIDS, hatuleti ukimwi, hatuleti Ebola, hatuleti corona illa takhwifa, ila ni kutuogopesha sisi tumuogope mwenye kuleta. Subhanallah. Hebu jamanini, tuketini sisi Waislamu tufikirie, mdudu ambaye kwamba hawezi kuonekana kwa macho leo ameweza kukataza watu wasende Maka. Subhanallah. Ameweza watu wasiweze kwenda kuswali jamaa, ameweza watu wasiweze kwenda kuswali juma. Mdudu hata kwa macho haonekani. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna wajuao askari wa Mwenyezi Mungu ila ni yeye. Subhanallah. Ndiyo utasema ametengenezwa, kama alikuwa hataki yeye Mwenyezi Mungu. Shati tukubali kwamba kuna vitu Mwenyezi Mungu haviko kabdha yake yeye, na huu utakuwa ni ukufra, ni ukafiri, kukanusha. Lazima tuelewe chochote, ma min shay'in waqa illa bi iradatillah, hakuna chochote ambacho kwamba chapatikana hapa ulimwenguni ila Mwenyezi Mungu kuna irada yake. Lazima hata walau kana almuqi'u mujrima, hata alokifanyisha hicho ikawa ni mtu ambaye kwamba ni asi mkubwa, lakini ajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka huyu iwe ni sababu ya kuongezea dhambi zake kwa kufanya kitu kama hichi. Wa ila asipotaka, ni wangapi wametarajia mambo fulani na sisi twapata. Kwa nini fulani mara ashinda katika vita, mara ashindwa? Kwa nini kama yeye alikuwa na superpower kikweli hana uoga? Leo kila mmoja amekuwa ni muoga. Kumeingia wanaita katika lugha ya Kiarabu alhajrul sihi, sijui katika lugha nyingine yaitaje, kuzuiliwa kiafya, curfew ya kiafya, medical curfew. Watu hawatoki, wakitoka ni balaa, ndani ni balaa zaidi, hawapati hewa, baridi nyingi, hawapati haraka, hawapati kile ambacho kwamba kinaleta manaa katika mwili wa mwanadamu. Mwanadamu kila akiwa na haraka, kuna kitu chaitwa manaa, ambao manaa sana hupatikana haswa kwa kutumia vitamin C, ambao hii vitamin C ndio yapigana sana na kila aina ya virus. Hata kwa wenye kensa wakiwa watatumia sana vitu vya kupatisha vitamin C, haswa juisi za ndimu, maji ya ndimu, wakiwa watatumia sana ndimu kwa namna ambayo kwamba itakuwa kwa wao ni njia rahisi, au kitu chochote ambacho kwamba kina vitamin C, kwa uchache wasikose kila baada ya masaa matatu atumie vitamin C, huyo hawezi kupatana vitu ambavyo hivi ni virus aina yoyote haiwezi kuketi ndani ya mwili kukiwa mwili kuna vitamin C imejaa, sababu vitamin C yapigana sana na virusi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea akwambia, wama nursilu bil ayati, hatutumilizi sisi alama za kuonesha Mungu ni mkubwa, illa takhwifa. Lengo na madhumuni ni kukufanya wewe mwanadamu umuogope Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Litakribil, kwa kuweza kukurubishia haya maelezo, tujalie kuna mtu amiliki hayawani, kila aina hayawani ambao ni muftaris, hayawani hawa ambao ni hatari, kina simba, kina chui, manyoka, wale wanyama mbwa mwitu, wale wanyama hatari wote hawamiliki wao, awamiliki yeye. Tena unajua wako kwenye zimamu ya kisawasawa, akiwaambia kaeni watakaa, nendeni watakwenda, shikani watashika. Je, wewe utatamani uwe rafiki na wale wanyama au utataka uwe urafiki na ule mwenye wanyama ambao wamewamiliki? Hizi virus zote hakuna mwanadamu ni sababu, lakini hakika ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe na hamu ya kuwa wewe utakuwa walindwa na nchi fulani. Kuwa na hamu na ule asababishao hili tatizo, naye ni Allah. Kuwa karibu.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alaka yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala iko alaka gani? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuelezea maneno kama haya. Sikiza wewe mumin billah, unayemwamini Mwenyezi Mungu, unayeamini Qur'ani, na wewe usioamini Qur'ani lakini una kitabu wakiamini. Ikiwa kuna maelezo ni kitabu kweli cha toka kwa Mwenyezi Mungu, lazima maelezo haya utakuwa umeyapata au yenye kufanana na haya. Mwenyezi Mungu atuambia, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a waman kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Thalathu wu'ud. Mwenyezi Mungu atuelezea katika aya hii kuna ahadi tatu. Ahadi tatu. Na Mwenyezi Mungu kuiondosha dunia yote ni rahisi kuliko kuvunja promise yake. Mwenyezi Mungu atuelezea katika hii aya kuna promise ya mambo matatu kwa watu wenye sifa hizi mbili. Ukiwa na hizo sifa mbili, Mwenyezi Mungu amekuahidi, amekupromise kwamba kuna ahadi tatu atakutekelezea. Wa'ada Allahu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu amewapromise, amewapa wa'di wale ambao kwamba amanu minkum, watakuwa wameamini katika nyinyi. Na hapa utaona kama Mwenyezi Mungu atuambia kuna wengine hawatoamini, hawatopewa promise kama hiyo. Yoyote atakayekuamini katika sisi, uhai huu tulioko, zama hizi tulioko, zama hizi za corona, ikiwa wewe utakuwa muamini Mola wako kisawasawa, imani ambayo kwamba haina shaka, basi waamilu salihati, baada ya kuamini yakawa atafanya kila linalosilihi nyumbani kwako. Mambo yanayosilihi ni yapi? Wewe kama baba uwe kama baba, usimamishe haki za ubaba ndani ya nyumba. Wewe kama mama usimamishe haki ya umama kama mwenye nyumba. Wewe ni mume usimamishe haki ya mume kwa mkeo. Wewe ni mke usimamishe haki ya uke kwa mumeo. Wewe ni kijana usimamishe haki ya wazazi wako kama kijana. Wewe ni shekhe usimamishe haki ya shekhe kwa wale ambao kwamba wawafundisha. Wewe ni mwanafunzi usimamishe haki ya wanafunzi kwa anayekufundisha. Wewe ni bosi usimamishe haki ya bosi kwa wafanyikazi. Wewe ni mfanyikazi usimamishe haki ya mfanyikazi kwa bosi wake. Wewe ni kiongozi usimamishe haki ya uongozi kwa unaowaongoza. Waamilu salihati, kila mmoja akasimama kwa ile position ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka. Wajua, niwaelezee, kila mmoja katika sisi tuna thalathu dairati, tuna pointi tatu ndio tutakazokuulizwa, hakuna ya zaidi. Ya kwanza, nafsi yako. Vipi wewe nafsi yako waswali? Vipi nafsi yako wafunga jicho lako an maharimillah? Vipi wewe nafsi yako watafuta halali? Vipi nafsi yako waacha haramu? Vipi nafsi yako hughushi? Vipi nafsi yako husengenyi? Vipi nafsi yako hukati kizazi? Vipi nafsi yako humdharau mtu? Wewe mwanzo nafsi yako. Hii ndio dori la kwanza. Fungamano lako na kumtaja Mwenyezi Mungu, fungamano lako na kuisoma Qur'ani, fungamano lako na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fungamano lako na istiqama katika dini, hubabaiki. Sio leo ndo kuna korona kila mtu kamwona ukimbilia kuswali jamaa. Leo kuna korona kila mmoja amebeba tasbihi au humtaja Mwenyezi Mungu mpaka ndiani, hata story hana. Leo kuna korona, la, wewe siku zote fungamano lako istiqama katika dini yako. Vipi dakhli yako ya halali? Income yako ni ya halali? Kadhalika masrufu yako wayatoa katika mambo gani? Je, huendi sehemu ambazo kwamba fihi ikhtilat, kuna kutangamana wake kwa waume? Leo ajabu, Kumetoka habari ya kuwa watu wakimbie sehemu za kukusanyikana, sehemu za kutangamana. Wamesikiza amri ya viongozi wao. Na kitambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukataza sisi Waislamu, hakuna tukio lolote ila tuna mafunzo ndani yake. Sisi Waislamu, hebu tujiulize, ni sehemu ngapi tulikuwa tumekatazwa na Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu tulikuwa tukenda, na leo twakatazwa na viongozi wetu twaacha kwenda. Ukimuuliza mtu bwana, kuna na corona bwana, nenda ukaangalie. Mimi sitaki, sitafutilii balaa, mimi usinipangie kwenda huko. Amekuwa aacha kwenda sehemu ambayo ni haramu kitambo, imeharamishwa na Mwenyezi Mungu, lakini hakuacha kwenda kwa ajili ni Mungu ameharamisha, kwa ajili corona ya imehatarisha. Subhanallah, hii ni hatari kubwa jamanini Waislamu. Kadhalika daira ya pili, baitak, nyumba yako. Utaulizwa kila mmoja, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tutaulizwa nyumba yako, mazungumzo gani yazungumza ndani ya nyumba yako. Nyumba yako yamaanisha kama ni mume una mke, mavazi ya mkeo, avaa mavazi gani, utokaji wake, atoka kwa hali namna gani, atoka akivaa mavazi yamridhisha Mwenyezi Mungu. Leo ni wangapi walikuwa hawavai niqab, sasa wamekuwa wavaa mask kwa ajili ya corona, na alikuwa ameambiwa avae ni kwa ajili dhalika adna an yurafna fala yudhaina. Qur'an ilikuwa imemkataza kitambo, lakini leo corona imekuja imekuwa yamlazimisha. Tumekuwa huvaa niqabu wanawake, tumekuwa huvaa niqabu na sisi wanaume. Subhanallah, nchi zilokataza niqabu sasa zimeruhusu, bali wamelazimisha hakuna ruhusa mtu kutoka bila ya mask. Subhanallah, wama nursilu bil ayati illa takhwifa, hatutumilizi adhabu yoyote, mtihani wowote, janga lolote, balaa yoyote, tatizo lolote, ila ili upate wewe muogope Mwenyezi Mungu, sio uliogope lile janga. Kwa hiyo nyumba yako, vipindi gani vatazamwa ndani ya nyumba? Mazungumzo gani yapendwa? Sunna ngapi zimekufa ndani ya nyumba yako? Watoto wako hamu yao ni kitu gani? Dini yao waijua kiasi gani? Kadhalika daira ya tatu ambayo kwamba tutaulizwa, Uislamu wako, muamala wako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ma alaqatuka bi rabbik, una fungamano gani wewe na Mola wako? Fungamano lako ni kiasi gani na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wale ambao kwamba watamwamini kisawasawa na watatenda yale ambao kwamba yasilihi. Waadi wa kwanza, the first promise, agizo la kwanza walioahidiwa watapewa, la yastakhlifannahum fil ardhi, watabakia wakiishi katika ardhi, hawawezi kuondolewa. Kuna waja Mungu huwaondoa kwa kuwaadhibu, kwa kuwaletea maradhi namna hiyo. Kuna waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ya tofauti, hata mja mwema aweza kupata maradhi, lakini huyo ameondolewa kabla hayatubu, huyo ameondolewa kabla hajawa mwema, ni tofauti na huyo amepewa adhabu baada ya kuwa mwema, yalla ni kuinuliwa daraja. Haimaanishi kwamba huyo hawezi kupata adhabu, la, lakini Mwenyezi Mungu atawapa khilafa, uongozi wa uhakika, uongozi ambao hauna tabu. Hakuna kiongozi yoyote ambaye kwamba yeye amemwamini Mwenyezi Mungu na akafanya yalosilihi akawa kuna kitu akiogopa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Huyu ndo kiongozi wa sawasawa. Hata nakumbuka mmoja katika mabwana tulimwambia, ulimwengu umekuwa ni hunu, mbona umekuwa wewe, mbona wewe huna kiongozi, huna mlinzi? Akasema, alaysa Allahu bikafin abda, Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, hakuwa yeye ni mwenye kumtosheleza mja wake. Baada ya kuwa wewe umeshamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa wewe umeweka zile sababu lakini ukamtegemea Mwenyezi Mungu, kwa nini uogope? Kwa nini muogope kiumbe?
Kiumbe kubwa atakalokuweza kukufikisha kwako wewe, kulifikisha kwako wewe ni kupitisha lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameshaliandika, lakini hawezi kufikisha ambalo Mungu hakuliandika. La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Hii ni wadi ya kwanza. Walotangulia walomwamini Mwenyezi Mungu waangalie tarehe yao ni vipi. Wale ambao hawakumwamini Mwenyezi Mungu hawakufanya mema waangalie waliadhibiwa vipi. Promise ya pili, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawamakinishia dini ile aliyoichagua. Tutakuwa tumeshikamana na dini aliyoichagua Mwenyezi Mungu bila ya wasiwasi, bila ya kuogopa, bila ya kuona haya, bila ya kuona kejeli. Leo kuna watu waona haya kuifakhiri na ile dini yao, lakini hakuna Muislamu aujua Muislamu ambaye kwamba hawezi kusema I'm proud to be a Muslim, najifakhiri kuwa mimi ni Muislamu, a'tazzu bi annani muslimun. Aweza kusimama mbele mahala popote akasema mimi ni Muislamu. Na ukijiona wewe, ukiulizwa wewe ni Muislamu, ah, mimi naswali tu ndo nimeanza anza sasa, ujue bado imani huyapata ladha na dhauq, dhaka ta'mul iman haijaingia kwako wewe utamu wa ile imani. Lakini aloonda tamu ya imani siku zote yeye haoni haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemmakinishia ile dini aliyoichagua yeye. Promise ya tatu, na ndio ambayo kwamba tuko katika mada ya hiyo, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Mwenyezi Mungu ametupa ahadi, ukiwa wewe utamwamini yeye, wakati watu wanaogopa, wewe kwako wapata amani. Haimaanishi kwa wewe hujali coronavirus, lakini wajua kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna litakakufikia ila Mungu ameshaliandikia. Kwa nini likufikia? Kwa sababu huwa Maulana. Hilo tu, huwa Maulana. Maadamu huwa Maulana, linalotufikia limetufikia kwa ajili ya yeye Mwenyezi Mungu ndio amelipanga. Muislamu tunataka tuelewe vizuri, ni yule ambaye kwamba aelewa sunnatallahi fi ardhi, aelewa ni namna gani mipangilio ya Mwenyezi Mungu katika ardhi yake. Mungu hakutaka mu'min kuna korona, haya hakuna, ina neno Al-akhdhu bil asbab. Kuna njia tatu hizi. Njia ya kwanza, Muislamu kukiwa na tukio lolote, mwanzo huwa na istiqama katika amri ya Mwenyezi Mungu, akajua kwamba ilaihi yarji'u al-amru kullu, kwake yeye kila kitu charudi, kila kitu amri iko kwake yeye, biyadihi al-amru, kwenye ufalume wake ndio kuna amri. Sasa wewe kazi yako fastaqim kama umirta, lingana kama tulivyokuamrisha, kulingana katika taa, lingana katika ibada. Kwa hiyo muumin, kitu cha kwanza huwa na istiqama katika ibada yake. Kitu cha pili, yatawakkalu alayhi kaalla asbaba, humtegemea Mwenyezi Mungu kama kwamba hakuna mambo ya al-akhdhu bil asbab. Yani mimi namaanisha nini? Namaanisha kwamba kila kitu apangao ni Mwenyezi Mungu. Maradhi si kwa ajili mimi nimetangamana na watu, si kwa ajili mimi nimelala kwenye mbu ndo nikapata malaria. Ni Mwenyezi Mungu. Lakini la tatu, ya'khudhu bil asbab kaannahu kullu shay, na huzitukua zile sababu kama kila kitu henda kwa sababu, si kwa ajili ya mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini huku wajua kwamba si sababu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Husimamisha sababu kwamba kila sababu ni kila kitu ni hiyo sababu, lau si kadhaa si kadhaa, lakini baada yake akajua kwamba ni kumtegemea mwenye sababu, wala hakuna sababu. Azisimamisha zile sababu, lakini hazitukui. Ndio lao mimi nikisimamisha sababu siwezi kuwa mgonjwa, siwezi kupata korona, siwezi kupata malaria, siwezi kupata ukimwi. La, hujiepusha mambo yanayompatisha ukimwi, hujiepusha mambo yanayompatisha korona, hujiepusha mambo yanayompatisha kipindupindu, hujiepusha mambo yanayompatisha kolora, humwepusha mambo yanayompatisha Ebola, humwepusha mambo yanayompatisha kadhaa na kadhaa na kadhaa. Lakini Baada ya kutukua zile sababu, humtegemea Mwenyezi Mungu kama kwamba hakuna sababu. Yani haiwi nguvu yake na mategemeo yake ni kwa zile sababu, ni kwa musabbibul asbab, ni kwa yule aliyosababisha zile sababu. Kwa hiyo kusimamisha sababu kama itakiwavyo kisharia, lakini sio kwa kuzitegemea. Twazisimamisha, hatuzitegemei, twamtegemea aloziweka zile sababu. Huyu ndiye muumini wa kisawasawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hawa wenye kufanya namna hini, wenye kuniamini mimi, wala nubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, nitawabadilishia wao, niwabadilishie wao baada ya kuwa wana hofu wapate amani. Yaabudunani, ambao kwamba amani yenyewe itaweza kuwafanya wao waniabudu. La yushrikuna bi shay'a, hawawezi kunishirikisha kwa lolote, kwa sababu wamejua haya yote tumeyapata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, vipi sisi tutamshirikisha? Lakini tuangalie leo Waislamu, kweli sisi tunao amani au tuna hofu? Hofu hii ni ya kuogopa aloleta haya matatizo au kuogopa haya matatizo? Ni nani anayekaa akasema Mwenyezi Mungu amekasirishwa na kitu gani? Mimi nimemkosea kitu gani Mwenyezi Mungu mpaka awaangamize wengine? Tumekuwa tunasema ni China, tunasema sijui ni nchi fulani. Haiwezi kuwa ni kusengenya kwangu, haiwezi kuwa ni kuwa na chuki kwangu, haiwezi kuwa ni kuwa kuchelewesha kuswali kwangu, haiwezi kuwa ni kuhimili faradhi kwangu, haiwezi kuwa. Subhanallah, tumekuwa tunaogopa maradhi, tunaogopa vitu ambavyo kwamba vimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kumwogopa yule alovituma. Lakini ukimwona mtu uoga kama hunu, jue hajapata hili alolisema Mwenyezi Mungu la tatu, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, nitawabadilishia baada walikuwa wana hofu wapate amani. Tumsikize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea namna gani kwamba sisi twaishi katika ulimwengu wenye vitisho, wenye uogopesho, wenye kuhofishana, wenye kuweza kushtuana. Namna gani utaweza kuondoshewa? Namna gani wewe utaweza kunusuriwa na matatizo kama haya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, in tansuru ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum, enyi nyinyi mlioamini, mukimnusuru Mwenyezi Mungu kwa kuisimamisha dini yake, kwa kuyafanya yatakayo, kwa kuyawacha asoyataka, yansurkum, atawanusuru kwa kila mliogopalo. Na sura nyingine katika Suratul Hajj alituambiaje? Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, ametukua ahadi atamnusuru, amnusuru Mwenyezi Mungu atakaye kumnusuru ya dini yake, atakaye kunusuru maamrisho yake, atakaye kunusuru makatazo yake. Vipi sisi leo hatukataziki na makatazo yake, kisha atunusuru sisi katika matatizo kama haya? Kadhalika angalia mitume waliotangulia, kiwa sikukosea, Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam, alipokuwa akitishiwa na wasomwamini Mwenyezi Mungu na wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani ilikuwa radi kwa wale kaumu zake, ili na wewe leo ukitishiwa na jambo lolote, angalia wewe istikama yako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa istikama yako utajiepusha na zile sababu, lakini huwezi kuogopa kwa kujua kwamba maadamu wewe ni mja, la yakhafu al-abdu illa dhanbu wala yarja illa rabbuh. Muumini siku zote haogopi ila dhambi zake na hamtarajii ila Mola wake. Hatungojei sijui nchi gani itoe dawa yake, hatungojei sijui nchi gani iendelee ilete suluhisho lake. Twangojea tutake msamaha kwa Mola wetu, atunusuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billah ma lam yunazzil bihi alaykum sultana. Ikiwa mimi nitaogopa vipi Kwamba nyinyi mmemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nyinyi hamuogopi haswa kwamba nyinyi mmemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akawaeleza, fa ayyul fariqaini ahqqu bil amn, ni grupu gani nyinyi mnaokwenda kinyume na maelezo ya Mwenyezi Mungu au sisi ambao kwamba tumelingana katika dini ya Mwenyezi Mungu, nani wastahiki kuwa na amani? Lakini leo tujiulize, twaweza sisi kuambia ambao hamuamini Mwenyezi Mungu maneno kama haya? Wamekuwa watutishia na sisi tulokuwa Waislamu, na Waislamu tukatishika. Na twaelezwa kwamba mitume waliotangulia walitishiwa, lakini wasitishike. Kwa sababu gani hawakutishika? Kwa sababu wao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, wao hawamwendei kinyume Mwenyezi Mungu, wao huyafanya kila atakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kaifa akhafu ma ashraktum, mimi nitaogopa nini madamu nyinyi munaotishia watu muko kinyume na maelezo ya Mwenyezi Mungu, muko kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu, muko kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mimi nitaogopa nini ikiwa mimi niko kwenye hali aitakayo Mwenyezi Mungu na nyinyi mko kinyume na hali ambayo haitaki Mwenyezi Mungu? Nani anayestahiki kuwa muoga? Lakini leo tuangalie, Waislamu tumekuwa waoga zaidi, nasallallahu salama wa ta'ala afya, hata kushinda wao. Wao pengine utawapata ni serikali, si wao wanaogopa kutoka, imewalazimisha. Lao wakiruhusiwa utakuta baadhi ya nchi wa tayari hata kutoka nchi waende mahala pengine, lakini serikali haiwaruhusu. Lakini sisi utakuta Waislamu sisi wenyewe kitambo tulikuwa hungojea tu kupigwe mbiu, haya angiani ndani, tulikuwa kwa ndani kitambo, ile firimbi ikilia kitambo tuko ndani. Na haya ni masala tutakuja kuyagusia mwisho, hukumu ya masala yakiwa kama haya. Je, tumekatazwa tusende misikitini, sasa tutatukua hukumu gani? Haya ni masala tutayagusia mwisho. Fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Hatuambieni jamanini, ni nani afaye kuwa na uaminifu, kutokuwa na uoga? Ni ambaye kwamba uko kwenye kulingana katika taa ya Mwenyezi Mungu au ambaye kwamba hako kwenye taa? Sababu kwa nini aseme maneno kama haya? Kwa sababu ana uhakika kwamba muumini halimfikii lolote ila ni kheri kwake yeye. Ajaban li amri almu'min, Mtume SAW alaihi wasallam asema la kustaajabiwa ni jambo la muumini, sababu muumini mtihani ukija humuondoshea madhambi na kumuinua daraja. Aso kwa muumini ni adhabu juu ya adhabu. Wala nudhiqannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbar la'allahum yarji'un. Lakini mumin ayua hini ni tathhir na tamhis, ni kutahirishwa, ni kupunguziwa madhambi na kuinuliwa daraja. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea tena aya ya kuendelea katika Surat Al-An'am, ni watu gani hao ambao wao hawana hofu? Alladhina amanu, ni wale ambao kwamba amanu, wamemwamini Mwenyezi Mungu. Walam yalbisu imanahum bidhulmin, imani yao hawakuivesha na ushirikina aina yoyote na dhulma aina yoyote. Ulaika, hao we, yani watu kama hao, lahumul amnu, siku zote ndio wao amani, wahum muhtadun, na wao ndio wenye kuongoka. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea katika Qur'ani kwamba wale maadui ambao kwamba hawafuati mambo ya atakao Mwenyezi Mungu, hufuata mambo atakao shetani. Siku zote wakikuona wewe uko kwenye ndia ya sawa, innama dhalikum shaitan yukhawifu awliyaahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Angalia Mwenyezi Mungu atuelezea wazi, msiwaogope, msiogope matatizo, niogopeni mimi. Siku moja babu alimwambia mjukuu wake, mwanangu, ikiwa kuna mtu ameshika silaha kama bunduki na hakuna mahala pa kujifita, na wewe ataka sikupige rasasi, utafanya vipi? Sema sijui, haiwezekani, lazima anipige. Akamwambia ni njia moja tu Ya kutoweza yeye kukupiga ni uwe pembeni mwake. Ukiwa pembeni mwake ashakujua kwamba wewe ni mtu wake. Kwa hiyo ukiona adhabu siku zote imekuja, ujue huwafikia wale walioko mbali na ule alioileta adhabu. Ukitaka wewe sikufikie, kuwa karibu na ule alioituma adhabu. Korona si ya China, China ni sababu. Korona si Amerika, Amerika ni sababu. Korona ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa waja wote. Tena tutahadhari kunena hini ni adhabu ya Wachina, kwa sababu sijui wamewadhulumu, sijui ankula nchi gani ile Egor, sijui Egor ile iloko China, hiyo nchi ambayo iko kule, tukaambiwa kama iliwashika wale wale maskari wanaowadhulumu. Jamanini, sisi sote twayua Maisraeli, Mayahudi namna wanavyotesa. Ingawa haya nao masala mbali ya kuzungumza. Je, zile zama za ziloko Falastini nazo za kisiasa au ni za istikama katika dini, masala mbali, lakini twayua kwamba Mayahudi wao wasimeme kutaka kuona Waislamu wateseka mahala popote waliopo, na hizi ni nasi za Qur'ani, hatuwezi kupingana nazo. Mbona hatuoni? Lakini sasa sisi Waislamu tuna Qur'ani, tuna na hadithi. Tukiona tatizo lolote limetukia, tujue ukitaka lisikufikie, kuwa karibu na ule mwenye kutuma lile tatizo. Mtu ameshika bunduki, walillahi almathalul ala, huwapiga watu, wataka wewe asikupige, kaa pembeni mwake. Huyu au wetu huyu. Adhabu yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kutoipata adhabu kama hii kuweka pembeni mwa Mwenyezi Mungu, kuwa karibu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kutotufikia haya matatizo, kukaa ndani si suluhisho. Ikiwa ndani kama ile watu hawatoswali, ndani kama ile watu walikuwa wakikaa dakika mbili wakisengenya, siku nzima wako ndani, fulani fulani, sisi kina fulani wako kadhaa, kina fulani wako kadhaa, haswa sisi Waswahili, haswa siku hizi umma wetu hunu Uswahilini. Sasa zamani ilikuwa kusengenya kwa wanawake, lakini siku hizi sasa mwanamke ampambana na wanaume wapenda kusengenya, usiulize tena hapo, na faragha hawana la kufanya. Fadhali ngaa tukiwa msikitini, huyu utashika tasbihi, huyu utashika tahlili, huyu utashika Qur'ani, huyu utashika hili, huyu utasikiliza mawaidha. Kwa hiyo twahitaji kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kisha Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, ingawa haikuja kuelezea masala kama haya ya corona, lakini yamekuja kwa masala kwamba yoyote siku yoyote atakapokwenda kinyume na matakwa na maelezo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natija yake huwa ni hini: falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale walokatazwa. Ikiwa watu walikatazwa tu wasimuite Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwita ya Muhammad, msimuite kwa jina namna hiyo, mtakosea, ni kukosa heshima. Ikiwa kumuita kwa namna ambayo haitakiwi husababisha adhabu, je, kumkosea kwa jambo alokuamrisha? Usifanye hili, usisengenye, usitete, usikate kizazi, usigombane, usidhulumu, usinyang'anye, usizini, usi mpaka mwisho ya usi. Kisha ukaenda kinyume, adhabu yake itakuwa vipi? Sasa Mwenyezi Mungu atuambia falyahdhari alladhina, na waogope na watahadhari wale ambao kwamba yukhalifuna an amrihi, watakwenda kinyume na matakwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, antusibahum fitnatun, isije ikawapata wao mitihani, balaa, majanga, shida, dhiki, milipuko ya maradhi, kina korona, kina ukimwi, kina sijui nini, kina nini, kina nini, al-amradhu al-fattaka, maradhi ya kuharibu. Au yusibahum adhabun alim, isipowapata hao yaweza ikawapata ni adhabu kali zaidi, kali zaidi. Nga korona wengine waambiwa utaingia ndani utajifungia. Sasa tuambie Volkano yao mutaingia wa? Manake hutoka hoko hoko tini. Hii ni corona, ngao huyu aweza kukimbia huku akakimbia huku akasitaki kuonana, sitaki kusalimiana, sitaki kusalimiana. Sasa si walioana nao watakuwa vipi? Tabidi watu mume na mke wakilala, kila mmoja kwanza, kila mmoja chumba chake, wasilale pamoja. Subhanallah. Manake hutosalimiana na mtu na mke wako, manake wewe watoka nje, mke ukiingia ndani wewe uchemua, wewe ukalale chumbani kwako. Sasa chumba muna chumba kimoja tu, sitting room zijano, utamwambia ndaka waue. Balaa hii kubwa. Sasa Mwenyezi Mungu asema isipowapata hii mitihani ya milipuko milipuko kwa ajili tu ya kukhalifu amri ya kutomuita tu kwa jina lake. Haya jamani, ni sisi tumekatazwa makubwa zaidi ya hayo. Adhabun alim, adhabu kali, mitetemeko ya ardhi, mavolkano, masonami, mazimba, faidhanati hizi sijui ndo mazihitaji kizungu, mafuriko ya maji, mivua mikali, chaka, virus corona. Virus corona ni virus ambayo kwamba ni mbaya sana na ni hatari sana, ambao kwamba subhanallah, kitu hakiwezi kuonekana, ni tabu kwa ainul mujarrada kuweza kukiona, lakini kiangalie, kimeweza kufika kila sehemu. Imefika Amerika, imefika China, imefika Hindi, imefika Europa. Subhanallah, tena bi asra'i mumkin, kwa haraka iwezekanavyo, na yaua kwa haraka sana. Lakini tukiangalia kilima cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambacho hakikadiriki kwa thamani, lau ukakitia thamani yoyote utaona bado haijawa kuwa ni thamani yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia la adwa wala taira, hakuna adwa, kupasana. Kupasana kuko bwana, watu upasana, kupasana, kuambukizana, hakuna kuambukizana. Shekhe, maneno gani hayo? Hadithi ya Mtume, hakuna kuambukizana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, Mtume mbona huyu asema mazungumzo kama hayo? Maana yake la adwa bidhatihi, hakuna kupasana kwa dhati ya yale maradhi, ila kwa amri ya nani? Allah. Ujue hakuna maradhi yatakao kukupasa, yatakao kukuambukiza, ila ikiwa kuna amri ya Mwenyezi Mungu na huyu nao yamshike. Kwa hiyo kwanza tuwe na itikadi kwamba maradhi hayakushiki kwamba umekaa na mwenye maradhi. Maradhi ya kushika kwa kuwa aloumba maradhi ametoa idhini na wewe yakushike. Na ndio utaona kuna hadithi la adwa wala tira wala hama. Kisha kuna na hadithi firra minal majdhumi firaraka minal asad, mkimbie mwenye maradhi ya malanga, mkimbie mwenye maradhi ya ukoma. Ni maradhi ambayo kwamba sijui yanaitwaje kizungu, hufanya mabato mabato kwenye ngozi ikabambuka bambuka nyama, hupasuka pasuka. Na ndio Mtume swalla sallam mmoja katika maradhi aliyojilinda nayo akasema, Allahumma inni a'udhu bika minal barasi waljudhami waljununi wa min sayyi'il asqami. Alikijilinda kila siku. Hii hadithi tumeiua wakati wa kuja corona. Wakati wa corona watu wamezijua hadithi nyingi za Mtume kujilinda na mambo. Alhamdulillah, Mungu awajaze kheri wazazi wetu, Mungu awarehemu wazazi wetu, walikuwa wametuletea nyiradi kila siku. Angalia wale watu walikuwa wakishika mfano wa nyiradi zile, Ratibul Haddadi, Ratibul Atasi, ambazo ni jina kwamba ule mtungaji. Leo kuna ruqya ya Sudesi, yaitwa ruqya ya Sudesi na hakuna katao, lakini ukisikia Ratibul Haddadi, kuna uradi wa Haddadi, Ratibul Atasi kuna uradi wa Atasi. Leo kuna ruqya Sudesi, ruqya Hudhaifi, ruqya sijui Subei, ruqya sijui Ankula nani Shuremi, ruqya sijui nani nani, hakuna anenao. Yeye ndio alokusanya ule Sheikh Sudesi. Na huyu Ratibul Haddadi ni hadithi za Mtume ambazo sallallahu alaihi wa sallam dua akizileta kwa siku, yeye akazikusanya zikaitwa Ratibul Haddadi, si maana ni dua zake yeye. Tulikisoma kila siku.
Ya latifan lam yazal ultuf bina fi ma nazal innaka latifun lam tazal ultuf bina wal muslim. Kila siku sisi twasoma namna hiyo. Ya latifan bi khalqi, ya aliman bi khalqi, ya khabiran bi khalqi, ultuf bina ya latif ya alim ya khabir. Tukisoma kila siku, na ni kila dua utaikuta ina hadithi yake. Utaona hawa hawazengei dua kwa sababu wanazo, lakini wale ambao hawakuzoea dua, maana siku hizi ukisikia nyumba usoma dua, si kwamba wasoma dua kwamba Mtume amesema, husoma dua kwamba nyumba ya jirani kuna mtu ana jini, na wao usoma asije ule jini akatoka kule akaona huku hakuketiki tena, ngoja niingie jiranini. Na sisi huku tumekuwekea dua, usitoke hunu mtaa. Yaani watu walikuwa hawasomi dua kwa ajili ya kwamba Mtume swalla sallam ametuhimiza tusome dua. Siku hizi watu husoma dua, siku hizi watu wameiwa ruqya, siku hizi watu wamehifadhi Suratul Baqara kwa ajili ya jini, si kwa ajili ya kwamba ni Qur'ani. Subhanallah. Lakini majumbani mwetu walikuwa mama zetu tukiwaona wakiinukia asubuhi, ukimwona huyu soma nyiradi mpaka mwenye kupika mahamri, mwenye kupika ziazi, mwenye kupika chapati, huku wafanya kazi zake, na huku mwenyewe utamsikia astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, ya farij alham wa ya kashif algham, ya man liabdihi yaghfir wa yarham. Ya farij alham, e mwenye kuondosha, e mwenye kutatua kila aina ya hamu. Wa ya kashif algham, na mwenye kuziondosha kila ghamu. Kuna hamu na ghamu. Hamu ni ile ambayo kwamba imekupata hujui itakuwa nini. Ghamu ni jambo litakalokuja. Sasa corona imeingia, sijui na mimi itanishika inishiki, ni hamu hiyo. Ghamu hujui sasa baada ya hapo litakuwa vipi, nitapona, nitakufa. Sasa umwambia kitambo kila siku, ya farijal ham wa ya kashifal gham ya man liabdihi yaghfir wa yarham, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah min alkhataya. Sasa ikiwa wewe kila siku wanasema astaghfirullah, namtaka msamaha rabbal baraya, Mola wa viumbe wote, astaghfirullah min alkhataya. Angalia nikupe. Sahaba mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man najaha ya Rasulullah, namna gani tuweza kuokoka na matatizo? Njia ya nzuri ya kutuokoa na matatizo ni ipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mambo matatu. Kitu cha kwanza alimwambia amsika alaika lisanak, uzuilie ulimi wako, usielezee ambayo huyajui, usielezee ile ambalo litakuwa lina natija. We leo angalia hizi corona, we angalia jana tu kwa ufupi, rais amezungumza wa Kenya. Ni wangapi wameelezea hawakuifahamu ile statement yake, maelezo ambayo kwamba sio ya kuwa yeye rais ameshasema watu wasende msikitini. Hakusema rais watu wasende msikitini. Kwa maelezo yake niloyasikia mimi na niloyafahamu mimi, hakuna maelezo yake kwamba musende msikitini. Hakusema hivyo. Na ikiwa alikuwa na malengo hayo, twamuomba Bwana Rais kwamba tafadhali tupe moja katika khiari mbili. Unajua kuna vitu viwili. Kuna tahadhari na katazo. Nikikwambia tahadhari na mahala fulani, nimekutahadharisha tu. Nikikwambia usende mahala fulani hata kama hakuna tatizo, nimekukataza. Tahadhari na mkusanyiko haijamaanisha musikusanyike. Kwa yule ambaye kwamba aogopa kukusanyika, tahadhari. Kwa yule ambaye kwamba haogopi, kusanyika. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituelezea mapema sehemu kukiwa na kipindupindu aliyoko asitoke na asoweko asiingie. Kwa nini? Asije yule aloingia akasema likuwa siko, hawa ndio wamenipa. Na yule alotoka na yule alo ndani asitoke, ili wakule wakamwambia umetuletea na sisi maradhi. Wale wenye udhaifu wa imani wasije wakaona maradhi huja kwa sababu yo wenyewe, si kwa sababu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tungemuomba Bwana Rais, wale ambao kwamba wao imani yao kwamba hakuna sehemu ambao kwamba itaweza kuondosha hili janga na kuondosha matatizo kama haya. Falaula idh jaahum basuna tadarrau. Mwenyezi Mungu atuambia katika sura Al-An'am, lao ingekuwa wao wakati ikiwapata wao matatizo, tadarrau ay tadhallalu, walimnyenyekea Mola wao. Hakuna sehemu ya kumnyenyekea nzuri kama misikiti, kama nyumba za ibada. Kwa hiyo twaomba Ikiwa ilikuwa ina malengo, manake maelezo yake Mheshimiwa Rais hakutukataza Waislamu kwenda msikitini. Na pia nadhani statement ya Chief Kadhi ni kwamba wale ambao kwamba waogopa wasije wakapata korona kwa ajili ya swala ya jamaa, ruhusa muswali. Lakini sidhani kwamba Chief Kadhi amesema ni haramu, haifai na haitakiwi kabisa watu kwenda msikitini. Mimi nina hakika kwamba malengo ya Chief Kadhi, kwa kumjua mimi, malengo yake kwa kuwa ukiwa wauliza suala, je, mimi ni muoga, mimi naogopa nsije nikaenda msikitini, wengine wakachemua, kisha nikawa sina raha, naweza kuswali nyumbani? Waweza. Na mimi pia nakwambia waweza, kwa sababu tuliruhusiwa kukiwa na mvua kali tuswali wapi? Nyumbani. Lakini Mtume hakusema atakaye kwenda msikitini atapata madhambi. Usije ukapatikana na nini ukasema Uislamu bwana umenitoa na mivua yote. Swali nyumbani. Kukiwa na upepo mkali usiku umeruhusiwa. Kukiwa na tope kwa teleza umeruhusiwa swali nyumbani, usiende ukateleza ukatoka kiuno kisha ukasema umeona mmetoka pete ya kiuno, yote haya nini? Sitooa tena, siwezi tena kuoa. Swali nyumbani. Kwa hiyo wale wenye udhaifu wa imani nafikiri wameshirikiana mtukufu Rais na bwana Chief na Maulana Qadhi al-Qudha, Chief Kadhi, kwamba wenye udhaifu wa imani ruhusa waswali nyumbani, lakini wale wanaoona kwamba kwenda kwetu msikitini ndiyo sababu ya kuondolewa sisi balana kwa wengine, bismillah, sidhani kama watatukataza. Mambo mengine ya maharusi ya maholi, alhamdulillah, musivunde harusi. Huna gharama za lima, huna gharama za keki, huna gharama za holi, na kiwa una muhimu wa kutoa zenge ya maskini wape. Lakini sidhani kama itakuwa mtukufu Rais ameweza kuspecify kwamba haifai watu kwenda kuswali misikitini. La, alhamdulillah, wala Mungu ajalie isifikie katika hali kama hiyo, kwa sababu wallahi tukiwa hatutomlilia Mola wetu misikitini hatuna mahala pa kumlilia. Ni urongo kusema tutafanya ibada nyumbani, tutamtaja Mwenyezi Mungu nyumbani. Hunu ni wakati wa kukithirisha dua, kukithirisha istighfari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia huyu sahaba kitu cha kwanza, amsika alaika lisanak. Man naja, nini la kutuokoa? Tuzuilie ulimi, tusitoe maneno kama hujayafahamu. Na hapa ndipo nataka niwape nukta muhimu. Ikiwa hutuba ya rais tu wa Kenya tumeifahamu tofauti tofauti, je, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu? Hii ni khutba ameizungumza kwa lugha tunayoielewa na tumeifahamu tofauti. Je, mazungumzo ya Allah Jalla Jalalu ambao ndani kuna maana mingi, ndani kuna ufasaha mwingi, taka uelewe pale, usijione ni wewe peke yako umeelewa Qur'ani. Na ndio kaona tafsiri za Qur'ani zimekuwa nyingi, kila mmoja ameelewa kwa namna fungamano lake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia waliyasaka baituk, hakuna mahala patakiwa pamekutosha wewe kama nyumbani mwako. Punguza maskani, punguza kurangaranga, punguza kwenda kula kupunga hewa, punguza, punguza. Sasa hivi watu watapunguza kwa corona. Wewe nenda Jumamosi ile house kama utamwona kuku. Kila mmoja sasa adabu, hana haja kuweka hata polisi. Tosha lile ina la corona tu. Tosha lile ina la corona, mahala kiandikwa mathalan corona zone, hakuna atakaye kupita. Jambo la tatu, wabki ala khati'atak, yani kithirisha istighfar, mlilie Mola wako, muombe msamaha Mola wako. Mambo haya matatu ukishikamana nayo, hakikisha umeokoka na matatizo. Mambo haya matatu ukiyadharau, hakikisha uko ndani ya matatizo. Kuzungumza habari ambazo kwamba hazistahiki, huna uhakika nazo, hujazifahamu vizuri. Tukimalizia, naona tumekwenda sana, sijui kutakuwa na masala, naona tumeenda sana, lakini tukimalizia, ni muhimu kumlilia Mwenyezi Mungu kwa jambo kama hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wastainu bisabri wassalah. Tukitaka msaada kwa jambo lolote, kusubiri katika taa, tusibabaishwe, tusiate taa na kukithirisha swala. Kwa maana tuweni na Mola wetu katika kila jambo.
Tuweni na Mola wetu katika kila jambo. Kweli haya maradhi ni mabaya, lakini tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kitu ambacho kwamba hakionekani kwa macho, kukwambia wewe ambaye una kibri, wewe uliounda internet, wewe uliozumbua nyuklia, wewe uliofanya nini, uliofanya nini. Maradhi kidudu tu kimekuwa cha kupeleka mbio, hulali usiku na mtana. Hakuna kitu ambacho kwamba kimewafanya watu waende mbio kiasi ambacho kwamba haisawiriki kiakili, kwa kidudu ambacho kwamba hata hakionekani. Sura utakavyokuwa mwerevu, Mwenyezi Mungu akwambia bado hujaelewa. Ungekuwa ni mwerevu kweli kisawasawa wewe kushinda uwezo wa Mwenyezi Mungu, ungekuwa huna ubabaiko, ungesema mimi sina tatizo, nishajiwekea protection. Ila yule ambaye kwamba yeye amejiwekea kinga kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, bilahdha inqalabat almawazin, kwa muda mchache tu mambo yamegeuka. Watu walikuwa wakinena Irani na Amerika takupigana sijui nini, Mungu ameleta janga, hakuna zungumzao hili wala hili, ulimwengu mzima yazungumzia corona. Wallahi ya Waislamu, lau uoga ulioingia duniani katika kuiogopa corona tungepata ushri 10% ya uoga wa kumwogopa Mola wetu, basi Mwenyezi Mungu angetutatulia matatizo ya ardhini na matatizo ya kiyama. Lau tu 10% ya huu uoga, fakaifa ingekuwa uoga wote sisi ni kumwogopa Mola wetu. Ndugu yangu, muogope Mola wako, jiangalie wewe alaka yako na ndugu zako, mwasalimiana au mumegombana? Angalia wewe, una haki ya mtu yoyote ambaye kwamba umemdhulumu? Una mirathi ya wenzako hujawapa wenyewe? Umeteta na watu? Wewe mke vipi wamtii mume wako? Wewe mume vipi wamsimamia mke wako? Wewe baba vipi wasimamia watoto wako? Wewe mama vipi wasimamia watoto wako? Nyinyi ndugu mwaishi vipi? Wazee wetu waliotangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, twawarehemu, twawaombea maghfira. Kila mmoja aangalie namna gani fungamano lake na Mola wake. Insha Allahu Taala tutakuwa hatuna hofu ya kukiogopa kitu chochote ila kumwogopa yeye Mwenyezi Mungu. La yakhafanna alabdu illa dhanbu wala yarjuwanna illa rabbu, asiogope mmoja wetu ila dhambi zake, ila makosa yake, ila taksiri yake juu ya Mola wake, na asimtarajie ila Mola wetu. Korona iko na yafaa tutukue hadhari, lakini yula kuwa kutukua hadhari, tusione korona huathiri kwa nafsi yake, tujue korona huathiri kwa amri ya nani? Allah jalla jalalu. Sehemu ambayo kwamba twafaa mambo ambayo kwamba twafaa kujiepusha nayo, una wasiwasi jiepushe nayo. Mambo ambayo kwamba wewe unathika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huna wasiwasi, ghairu mulzam, hukulazimishwa, waweza kusalimiana na wendani wako. Na alhamdulillah, rais hakusema kwamba watu Waislamu wasisalimiane, amesema watu, kwa sababu ye hajui umuhimu wa kusalimiana kwa Uislamu. Wewe waona waweza kumsalimia mwenzako, waona ukimsalimia hewa hilo janga. Usisalimie watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nilivyoelezea, alitukataza tusiingie ardhi ambayo kwamba ina tauni kusudi isije ikakupata ukaogopa. Akatwambia firra minal majdhumi firaraka minal asadi, mkimbie mwenye mbalanga kama unavyomkimbia simba, ili isije ikawa ile immunity ambayo iko kwako wewe ni dhaifu, ule upepo uliomfanya yeye akapata maradhi yale ndio upepo ule ule ukufanye wewe, sababu wajua siku zote maradhi hutembea na upepo, maradhi hutembea na upepo, environment. Pale unaposikia kumeingia mato ya kualika, kumeingia sijui nini nini, huwa ni upepo watembea. Wewe kwako wewe kukiwa hakuna vile vidudu vya kuweza kupambana na yale maradhi, yatakushika. Sasa utasema ni fulani. Mtume swalla sallam alijibu swala kama hili, akaambiwa faman aada alawwal, yule wa kwanza alioshikwa na yale maradhi alipewa na nani? Malaika. Nataka ujue kwamba ule udhaifu uliokuwa kwenye mwili wake mpaka akapata yale maradhi ndio udhaifu uliokuwa kwako wewe ndio ukayapata. Na inawezekana nyumba nzima ikashikwa ila mtu mmoja, mbona wasimshikishe? Mbona wasimpase? Mbona wasimwambukize? Kwa sababu ile manaa iliyokuwa, manaa sijui katika kilugha, immunity iliyokuwa kwake yeye ina nguvu Imeweza kuzuilia na kuprotect zile germs kuweza kumwathiri yeye. Kwa hiyo wale ambao ni madhaifu wa imani ni muhimu kutukua hizi tahadhari zilizotolewa na serikali, zilizotolewa na viongozi, zinazotolewa na madaktari, wala hakuna tatizo. Wale ambao kwamba imani yao ni kawi, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe imani kawi, na Mwenyezi Mungu atuepushie janga kama hili kwetu sisi na kwa kila mahala, na Mwenyezi Mungu lipite bardan wa salama. Mwenyezi Mungu atoe sababu, lakini iwe lengo kubwa, si kwa ajili ya liondoke hili janga tuishi kwa salama, kwa ajili liondoke hili janga tupate kumwabudu sawa sawa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.